أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa wale ambao walikuwa sambamba nami na sanjari nami katika khutba yetu ya leo, khutba iliyobeba anwani isemayo hii ndiyo hukumu ya atakayedhulumu kipande cha ardhi. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Nina kila ya aina ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nina kila aina ya sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniwafikisha na kunisitiri nikaweza kuifikisha khutba hii kwenu salama salmin. Kwani takriban siku tatu nne za mbele nimepatwa na kifua, sauti yangu nilikuwa nachelea isije ikakauka kwenye khutba, lakini Allah amenisikiliza dua yangu na namuomba daiman wa abadan anitakabalie dua zangu mimi pamoja na wewe. Sema amin. Waislam, mwishoni mwa khutba yangu, katika mwendelezo wa khutba yangu niliwagusia kisa cha sahaba mkubwa kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyeburuzwa kotini. Kisa cha sahaba wa Bwana Mtume Muhammad aliyeburuzwa mahakamani na mwanamke, na ndiyo anwani ya muhadhara wetu wa leo, qissatu sahabiyi aljalili alladhi ishtakat bihi imra'atun 'inda amiri almu'minina Marwan ibn al-Hakam. Ni kisa cha sahaba aliyeburuzwa mahakamani na mwanamama. Kisa hichi amekipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi nambari 1610, min hadithi Urwa ibn Zubair radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Ni hadithi, ni simulizi, ni riwaya aliyopata kutusimulia sahaba mkubwa kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahaba anayeitwa Urwatu ibn Zubair. Urwa ibn Zubair radhiyallahu anhu anatufahamisha, anatujulisha, anatuhabarisha, anatufahamisha ya kuwa mwanamama anna Arwa bint Ausin, ya kwamba mwanamama Arwa bintu Ausin, Arwa bintu Uwaisin, Ni Arwa bintu Uwais, anna Arwa bintu Uwais idda'at ala Sa'id ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Mwanamama Arwa bintu Uwais alidai madai yake, akapeleka madai yake katika mahkama ya Marwan ibn al-Hakam fi madinati Rasulillah, katika Madina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Arwa anamshitaki nani mnajua? Anamshitaki tashku wa tashtaki min sahabiyin min al-ashara al-mubashshara bil janna, katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Wangapi wanawajua masahaba 10 waliobashiriwa pepo? Vijana wa sasa wangapi? Ola. Wangapi wanajua wachezaji wa mashetani wekundu Manchester United? Haya niambie. Wangapi wanamjua Messi, Ronaldo, Ronaldinho, Figo na maini na mapua? Wangapi? Ah, mashallah, kwa hao vijana wa sasa mko vizuri, utadhani wajomba zenu. Al-asharatu al-mubashshara bil janna, wa kwanza nani? Abu Bakar as-Siddiq, semeni radhiyallahu anhu. Wa pili ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na watatu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na wanne Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Haya tumeishia hapa. Watano Talhatu ibn Ubaidillah, sawa. Wa sita Abdurrahman ibn Auf. Tusipangilie, twende hivyo hivyo. Abdurrahman ibn Auf, twende mwingine. Wa saba Saad ibn Abi Waqqas, sawa. Wangapi wao? Wanane Said ibn Zaid. Wa tisa Az-Zubair ibn al-Awwam. Wa kumi Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Hifadhini hii timu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sio mnahifadhi mashetani wekundu si wa nini. Tumeelewana vijana eh? Sasa mama huyu anapeleka mashtaka, tena tuhuma nzito dhidi ya sahaba mkubwa kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idda'at anna Sa'idan akhadha shay'an min ardhiha. Yeye na Sa'id ibn Zaid nyumba zao zilishikamana, ni majirani toka ni kutoke. Akapeleka mashtaka katika kasri ya Amirul Mu'minin huko Madina, Marwan ibn al-Hakam, akimtuhumu Sa'id ibn Zaid amedhulumu kipande cha ardhi yake. Wa hal yumkinu an yadhlima Sa'id ardaha? La wallah. Je, Sa'id ibn Zaid anaweza kudhulumu ardhi yake? Haiwezekani. Katika mamia ya masahaba katika kikao kimoja Mtume asema asharatun fil janna, watu 10 katika watu wa janna, miongoni mwao ni Sa'id ibn Zaid. Haiwezekani akawa katika top 10 wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa dhalim. Fakhasamathu ila Marwan ibn al-Hakam, akapeleka magomvi yake, mashtaka yake, malalamiko yake kwa Marwan ibn al-Hakam ya kwamba huyu amenidhulumu ardhi yangu, amebadilisha beacon ya nyumba yangu, amechukua sehemu ya ardhi yangu. Said akaitwa, Akaletwa mbele ya mahakama ya Marwan ibn al-Hakam. Aliposikia malalamiko ya mwanamama Said akasema, ana kuntu akhudhu min ardiha shay'an ba'da alladhi sami'tu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mimi Said, mwanafunzi mzuri wa Bwana Mtume Muhammad, nimekuwa mwenye kupora ardhi yake, nimekuwa mwenye kudhulumu ploti yake, nimekuwa mwenye kujiongezea kipande cha ardhi yake baada ya kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akiyazungumzia hayo. Yani mina hadithi ya Mtume, nimemsikia Mtume mwenyewe live bila ya chenga akizungumzia ubaya wa kudhulumu ardhi ya mtu, alafu leo mimi ni dhulumu ardhi yake. Faqala Marwan ibn al-Hakam amirul mu'minin, kiongozi Marwan akamwambia, wama sami'ta min rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hebu niambie Said ibn Zaid, umesikia nini kwani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Faqala Said, akasema Said ibn Zaid, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mwenyewe kwa masikio yangu live bila ya chenga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, man akhadha shibran min al-ardi dhulma, atakayechukua shibri moja ya ardhi ya mtu kwa dhulma, kwa uonevu, kwa ubabe, kwa kupora, kwa kuiba, kwa kuchakachua, kwa khiana, kwa dhulma, tuwiqahu ila sab'i aradin, siku hiyo ya kiyama ardhi ile aliyoidhulumu kana kwamba itachukuliwa na kuvishwa kamba, na atavishwa katika shingo lake na atabebeshwa katika shingo lake. Faqala Marwan amirul mu'minin, akasema, la as'aluka bayinatan ba'da hadha, yatosha Said, sitokutaka tena ushahidi mwingine baada ya kunipa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad. Nimejiridhisha Said, huwezi kudhulumu. Nimejiridhisha Said, hujadhulumu ardhi yake, kwani wewe huwezi kumzulia uongo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mwanamke akaambiwa huna haki na huna ushahidi. Said amejitetea tena kwa maneno mazito ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbele ya umma. Mahakama ya Marwan ibn al-Hakam wamejaa watu. Said ibn Zaid amedhalilishwa, ametuhumiwa kwa tuhuma ya kudhulumu kipande cha ardhi. Mwanafunzi aliyetakharaj katika university ya Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Said hakukubali, akanyanyua mikono mbinguni akamshtakia Allah jalla fi ulah, akasema Allahumma, e Allah, in kanat kadhibatan, ikiwa mwanamke huyu wajua fika ya kuwa ni muongo, amenisingizia, amenizulia, amenichafua na sijamdhulumu, ikiwa ya Rabbi mwanamke huyu ni muongo juu ya alichokisema juu yangu, kamuomba Allah mambo mawili ampe mwanamke yule.
Jambo la kwanza akasema fa'ammi basaraha, na kuomba ya Rabbi umpe upofu, pofua macho yake asione tena. Jambo la pili akasema waqtulha fi ardhiha, na nakuomba ya Rabbi umfishe, umuue ndani ya ardhi yake. Famarrat al-ayyam, masiku yakaenda ndugu yangu. Yaqulu Urwa ibn Zubair, Urwa ibn Zubair anasema fama matat hatta dhahaba basaruha, mama huyu umauti haukumfikia isipokuwa tayari amekwisha pofuka, amekuwa kipofu kabla ya kufa kwake. Siku moja akiwa katika eneo lake, katika kiwanja chake, katika ua la nyumba yake, akiwa anatembea, idh waqa'at fi hufratin fi dariha, kulikuwa na shimo katika nyumba yake au kuna kisima katika nyumba yake. Tahamaki moja ya masiku akifanya mazoezi ya kuzunguka ndani ya nyumba yake au ndani ya kiwanja chake au ndani ya area yake, tahamaki ametumbukia ndani ya shimo na akafa ndani ya eneo lake. Ittaqi da'wata almadhlum, iogope sana dua ya mwenye kudhulumiwa, walau kana kafira, hata kama ni kafiri. Fa innaha laysat bainaha wa baina Allahi hijaba, kwani hakika dua ya mdhulumiwa hakuna baina yake na baina ya Allah kizuizi. Kabla ya kukupa kisa chengine cha sahaba aliyepigana jihad katika fi sabilillah, hebu sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema katika suratu Ali Imran. Allah anasema wama kana linabiyyin an yaghul waman yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, wala hapaswi nabii kufanya khiana katika mali za ghanima, katika mali za ghanaim na ghanima. Hapaswi nabii kufanya khiana, uchakachuaji katika mali za ngawira. Waman ghalla, na atakayefanya khiana akala mali za umma, vijisenti vingi sana kaficha, kodi za wanyonge, kodi za wananchi, wao wanapata tabu, akawafanya wananchi kuwa kama chuma ulete. Yati bima ghalla yawm alqiyama, atakuja siku ya kiyama ili hali kile alichokifanyia khiana, alichokidhulumu, alichokichakachua kikiwa kimemganda kama mtu na kivuli chake. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema a'dhamul ghulul 'inda Allah dhira'un min al-ardi tajiduna ar-rajulayn jarayn fil ardi aw fid dari fayaqta'u ahaduhuma min khatt sahibihi dhira'a fa idha iqtata'ahu tuwiqahu min sab'i aradina ila yawm alqiyamah. Miongoni mwa khiana kubwa, Bwana Mtume anasema miongoni mwa khiana zilizo kubwa, miongoni mwa dhulma zilizo kubwa ni sawa na mtu kudhulumu dhiraa moja ya ardhi. Shibri ni hivi, Na dhiraa ni hivi, kudhulumu dhiraa moja ya ardhi, ambapo utawakuta watu wawili wakiwa majirani wawili, nyumba zao zimeshikamana au ardhi zao zimeshikamana au plots zao zimeshikamana. Fayaqta'u ahaduhuma min khatti sahibihi dhiraa, anakuja mmojawapo anajikatia, anajiongezea kutoka katika ardhi ya mwenzake dhiraa moja. Dhiraa moja hii mpaka hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa. Fa idha iqtata'ahu, ikiwa mtu atamuibia mwenzake kipande cha ardhi, akamuibia jirani yake kipande cha ardhi sawa na dhiraa moja hapa mpaka hapa, tuwiqahu min sab'i aradina yawm alqiyama, kipande hicho cha ardhi alichokidhulumu, kipande hicho cha ardhi alichojiongezea katika ardhi yake, ataletwa siku ya Kiyama na kufungwa katika shingo lake na kuning'inizwa katika shingo lake. Kama hilo halitoshi, njoo sasa usikilize yule sahaba ambaye alikuwa ni hodari sana wa kupigana vita vya jihad, kama ilivyokuja katika Sahihu Muslim hadithi nambari 114, hadithi nambari 114 min hadithi Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutokana na hadithi ya sahaba Umar ibn al-Khattab radhi za Allah zimfikie juu yake, anatuambia annahu lamma kana yawmu Khaybar, pindi ambapo vita vya Khaybar vilivyokuwa vikifanyika, aqbala nafarun min sahabati nabii sallallahu alayhi wasallam, walikuja watu katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqalu, walikuwa wakitoa bishara njema kwa watu, walikuwa wakisema fulanun shahid wa fulanun shahid, fulani ni shahidi na fulani ni shahidi, juu ya wapiganaji wa vita vya jihad katika safu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatta marru ala rajulin faqalu fulanun shahid, mpaka wakampitia mtu mmoja katika masahaba waliokwisha kufa katika sahatul jihad, amekufa katika sahatu aljihad, maana yake amekufa shahidi. Wakasema wa fulanun shahid, hongereni jamani, na fulani pia amekufa shahidi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na hapo ndipo alipoanza kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kalla kalla, hapana, sivyo, huyo sio shahid. Ya Rasulullah, kaja katika vita vya jihad na kauawa na wasiokuwa Waislamu, na anaikufa katika vita vya jihad ni shahidi. Vipi unasema kalla, si hivyo, hapana, si shahidi huyo? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Ndipo akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inni raaituhu fi nnari fi burdatin ghallaha, huyo nimekwisha muona tayari yuko motoni. La ilaha illa Allah. Kafa katika vita vya jihad akiwa Muislamu. Vipi? Mtume anasema huyu hajafa shahidi.
Kwani hakika yangu tayari nimekwisha onyeshwa yuko motoni. Inni raaituhu, hakika yangu nimemuona, nimeonyeshwa, finnar, akiwa motoni, fi burdatin ghallaha. Nini maana fi burdatin ghallaha? Burda ni nini? Burda ni nini? Kilemba. Wewe umesema kilemba. Mwingine burda ni nini? Brangeti. Almuhim, shuka, brangeti, kilemba ni aina fulani ya shuka. Ghallaha, ameichukua kama ghanima kabla ya kupewa na Mtume Muhammad. Yani yuko vitani anapigana katika polisi ya vita vya jihad. Waislam ni halali kuchukua mali za wasiokuwa Waislam, maadui wanaopigana nao, mali zao, pesa zao, wanyama wao, mpaka wake zao. Hivi ndivyo masahaba walivyokuwa wakifanya kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kabla vita vijaisha, vita vimepamba moto, burda ikaanguka, shuka la mtu likadondoka, akalipenda. Hakusubiri vita viishe, mali ikusanywe ipelekwe kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha ndipo yeye mtume ampe alichokitaka. Kajichukulia cha kwake mapema. Waswahili wa Tanzania tunasema chukua chako mapema. Kachukua chake mapema, ili hali hakikuwa chake, kwa sababu ni cha Waislamu wote, kilikuwa chini ya amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na uzito wa vita vya jihad, na ameuawa katika vita vya jihad, jihad yake yote imeharibika kwa sababu ya kuchakachua kitambaa, shuka, brangeti au kilemba alichokiokota katika vita, ambapo ilikuwa ni kama ghanima au ngawira. Wangapi leo tunachakachua mali za umma? Wangapi? Wangapi leo tunachukua mali ili hali hatujui ya kuwa hii siyo haki yako, kwa kisingizio cha walamilina alaiha. Ayu amilin anta? Walamilina ipi? Kazi yako ni ipi? Amili gani wewe? Ikitokea leo imamu anachangisha msikitini kwa ajili ya msikiti, sijui mafeni yanataka umeme, umeme unataka pesa, akakusanya, alafu akachukua 500 au 1000 au hata 100 au hata 50, akasema hii nauli yangu mimi ndo imam bana. Amefanya ghushi na khiana. Waislamu hawakutoa mali ile kwa ajili yake, wametoa kwa ajili ya maneno yake, kwa ajili ya msikiti. Kama alitaka nauli angesema na mimi nataka nauli. Baadhi ya ulama wamefika pahala wanasema hata kuchaji simu yako msikitini haifai, kwa sababu hii ni nyumba ya Allah, kachaji kwako. Wazee wa mteremko mupo? Kumbe mmenipata vizuri. Nikajua mteremko kwetu Bongo kuna watu ni wazee wa mteremko, simu zao kila siku wanachaji msikitini. Nani kakuruhusu? Imamu amekuruhusu? Nani amekuruhusu? Baadhi ya ulama, nikisema baadhi sikusudii wote, wamesema haifai kwa sababu hii ni mali ya Allah, ni mali ya umma. Tunaelewana Waislamu? Tayib. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar, thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume akamwambia Umar, ya ibn al-Khattab, Ewe Umar ibn al-Khattab, idhhab, nenda, fanadi fi nnasi, nenda ukanadi, utangaze kwa watu, annahu la yadkhulu aljannata illa almu'minun, ya kwamba hatoingia peponi, hawatoingia peponi isipokuwa waumini tu. Qala, akasema Umar, fakharajtu, nikatoka mbio mbio, fanadaitu, nikaanza kunadi, nikaanza kupaza sauti yangu, ala, fahamuni, jueni ya kuwa innahu la yadkhulu aljannata illa almu'minun, hakika yake hawatoingia peponi isipokuwa waumini tu. Na mu'min hawezi kuchukua kitu ambacho siyo haki yake. Aliulizwa mwanawachuoni mmoja wa Kiyaman kule Hadhramut, kule Mkalla, akaambiwa kwa nini masahaba wamebashiriwa pepo? Kwa nini wametajwa ndani ya Qur'an? Zaidi ya aya 100 zimekuja kuwatakasa na kuelezea thamani ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Qur'an inasema masahaba wote ni watu wa peponi, wameahidiwa pepo, wameambiwa hawako kama mimi na wewe, wamebashiriwa kila aina ya bishara njema. Masahaba ni jilun lan yatakarrar, ni kizazi ambacho hakiwezi kujirudia tena. Mal farqu bainana wa baina sahabati rasulillah, ipi tofauti baina yetu na baina ya masahaba? Wametuzidi nini? Kwa nini walikuwa na imani kiasi hichi na kwa nini sisi hatuna imani? Akasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum shibra. Shibra, mnaona shibri, mnaona shibri hiyo? Asema tofauti baina sisi na masahaba wa mtume ni shibri moja tu. Akaambiwa wadhih, fafanua zaidi, hatuja kuelewa. Tulitegemea utatuambia, tulitegemea utatuambia alfarqu alladhi bainana wa baina sahabati rasulillah kalfarqi alladhi baina al-ardi was-samaa. Tulidhani ya kuwa utatuambia tofauti iliyopo baina yetu na baina ya masahaba wa mtume ni sawasawa na tofauti baina ya ardhi na mbingu. Walidhalika katika hadithi umbali baina ya ardhi na mbingu ya kwanza ni mwendo wa miaka 500, masiratu 500 am, masiratu 500 am, ni mwendo wa miaka 500 kutoka ardhini kwenda mbingu ya kwanza kwenda mbingu ya kwanza, na kutoka mbingu ya kwanza na kwenda mbingu ya pili, kutoka mbingu ya kwanza hadi mbingu ya pili, mwendo wa miaka 500 vile vile. Mwana wa chuoni yule, sikiliza vizuri sasa, akasema, akachukua mikono yake. Hapa nataka nitoe mfano, na nataka mfano huo wautoe shekhe wetu imamu wa msikiti wa Musa. Sitaki kumsumbua Sheikh Abu Hamza. Sheikh, simama hapa, nataka mumwangalie yeye. Fanya hivi, hii pandisha juu kidogo. Mnamwona Sheikh? Mwana wa chuoni wa Kiyama anasema tofauti baina yetu na baina ya masahaba wa mtume ni shibri moja, na shibri moja ndo kutoka hapa mpaka hapa. Akaambiwa vipi? Akasema hum kanu ya'maluna lihuna, wao walikuwa wakifanya kwa ajili ya kujaza hapa. Wa nahnu na'malu lihuna, na sisi tunafanya kwa ajili ya kujaza hapa. Simtolei shekhe, nimemsimamisha ili mumuone. Mimi nimeketi, hamwezi kuniona, sio? Tumeelewana eh? Hii ndio tofauti baina sisi na nani? Masahaba. Shibri moja, sema shibri moja.
Ndio hiyo bana, wao walikuwa kifight kujaza hapa, sisi hapa. Na njaa pahala pake wapi? Hapa. Sisi sasa hivi njaa imehama hapa, imekuja hapa. Sheikh, naomba ukae baba, wasije akasema na kushambulia bure. Njaa pahala pake wapi? Tumboni. Sisi njaa imehama tumboni, imekuja kichwani. Na ndio maana halali haramu twende, riba twende, mali za mayatima twende, pora ploti za watu twende, chakachua hati za nyumba za watu twende. Njaa hiyo imehama, imekuja kichwani. Na ikishakuja kichwani fuse zinakatika. Tumeelewana Waislamu au hamjanielewa? Walidhalika mwanawachuoni mmoja anasema, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usithubutu kufanya dhulma, usithubutu kumdhulumu mtu ikiwa huna uwezo wowote ule. Unaweza ukawa una uwezo wa pesa, lakini huna uwezo mwingine zaidi ya huo. Huna uwezo wa kumzuia malakul maut asichukue roho yako. Huna uwezo wa kuzuia maradhi yasiingie kwenye mwili wako. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usithubutu kudhulumu ikiwa huna uwezo wowote ule, huna lolote lile mbele ya Allah, huna uwezo wowote ule mbele ya Allah. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami, kwani dhulma siku zote mwisho wake hurudi katika majuto. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, ukishashinda huko mahakamani kwa mamilioni ya pesa za Kikenya, mamilioni ya pesa za Kitanzania, ukasema nimemshinda, nimemgaragaza, nimempiga ngwara, nimemuumbua, hanijui mimi yule, utalala vizuri wewe. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, usiku ukiingia macho yako yatapata usingizi. Walmadhlumu muntabihun, na yule uliyemdhulumu hapati usingizi. Anafanya nini? Yad'u alaika, anakuombea dua mbaya mbaya. Wa ainullahi lam tanami, na ufahamu wazi ya kuwa macho ya Allah pia hayalali. Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Tuko pamoja ndugu zangu. Mimi nataka nimuulize anayedhulumu ardhi za watu. Nataka kumuuliza bingwa wa kudhulumu plot za watu, ardhi za watu, viwanja vya watu, mashamba ya watu, nyumba za watu, bingwa wa kuchakachua hati za watu, bingwa atakapoingia mahakamani lazima ashinde kesi kwa sababu ya khiana zake na uovu wake na uvundo wake. Nataka nimwambie ya kuwa hata ukidhulumu, je, unaweza kulala kwenye heka nzima ile uliodhulumu? Je, nyumba ulioidhulumu, apartment ulioidhulumu yenye vyumba vitatu, vyumba vinne, nyumba ulioidhulumu yenye vyumba 10, kwani utalala kwenye vyumba vyote hivyo? Jawabu, hapana. Utalala katika chumba kimoja tu, na ndani ya chumba kimoja utalala chumba kizima kama tembo, ukifanya mikono hivi chumba chote umeenea wewe? La, hakika yako wewe ni kiduchu.
Lakini ukae ukifahamu ya kuwa pahala pako si hapa duniani. Mashamba uliyoyadhulumu, ardhi ulizozidhulumu, majumba uliyoyadhulumu, magorofa uliyoyadhulumu, ya mayatima, ya wajane, ya mafukara, ya maskini, ya wanyonge, utakuja kuviacha tu. Na utakapokuja kuviacha, ardhi yako wewe ni mita kadhaa chache ambayo utalazwa ndani yake. Mwana ndani, laysa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani, inna alghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Mgeni hasa si mgeni anayetoka Sham au akatoka Yaman au akatoka Kenya au akatoka Tanzania. Mgeni hasa ni yule ambaye kwa usiku wa kwanza atakapolazwa ndani ya mwana ndani, utalazwa ubavu ubavu. Shamba hekari 100 kwichi na hii haipo tena. Apartment kwichi na hii haipo tena. Nyumba uliyoidhulumu umeacha duniani, sehemu yako unalazwa ubavu ubavu, hakuna kugeuka kulia wala kushoto. Na siku ukigeuka, thumma nufikha fiha, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Paragumu litakapopigwa mara ya pili, na hapo ndipo utakaposimama. Ukilazwa kaburini hakuna asubuhi, ni moja kwa moja ni kulala tu. Ukiamka ujue tayari yaumul hisab imekwisha wadia. Nataka nimwambie dhalim anaipenda kudhulumu haki za watu, ardhi za watu, viwanja vya watu, majumba ya watu. Si unatafuta sifa? Watu waseme jamaa, mashallah, kila area ana nyumba, kila pahala ana maviwanja, mashallah ana square mita 100,000. Mimi nasema sio 100,000, hata 1,000,000. Swali, una uhakika wa kupata walau mita kadhaa ya kuketi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo arduha samawati wal ard, upana wake sawa na mbingu na ardhi? Mtume Muhammad, mswalie Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema sehemu ya kuweka bakora ya mtu peponi, nafasi ya bakora peponi, kasehemu kadogo bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Bakora anachukua msikiti mzima, si kama mjiti huu tu, sehemu ndogo. Sehemu hii ndogo ambayo bakora huchukua kuwekwa katika pepo ya Allah ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Walidhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, hakika mmoja wenu atapewa ardhi yake peponi, ukubwa wa ardhi yake ni mwisho wa kuona kwake. Vunja nyumba zote za majengo hapa, safisha Mombasa yote, waweza kuona mpaka wapi? Utaona mbali sana, sio? Basi ni sio hapa jamani, tumebanana banana tu duniani. Hata huko mnakoita uzunguni tumebanana vile vile. Uongo kweli? Eneo moja la kwako unaweza ikawa nusu ya Mombasa ni ya kwako wewe. Wajua, unajua kivuli cha mti mmoja wa peponi, kivuli chake ili ukimalize ni mwendo wa miaka 100. Kivuli kimenyooka, uanze pale kwenye mti, toka nje kivuli chako unatembea mwendo wa miaka 100. Sasa kwa nini unataka kujiharibia janna yako kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya ardhi ambazo hautoondoka nazo Na siku ukiondoka ardhi yako ni ndogo sana, tena utalazwa ubavu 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 wa kulia, hakuna noma wala kokoro wala hakuna kulala katika eneo lako lile. Tuko pamoja Waislamu? Naam. Tuiogope sana dhulma, tuiogope sana dhulma. Nataka nitumie dakika chache nifunge mlango huu uliotokana na khutba yangu. Zama zilizopita kulikuwa na majambazi, wezi wamejaa Afrika yote hii. Hata kwetu kuna vijana wanaitwa Panya Road, watu 50, 60, 70 mpaka 100, mabarobaro wadogo, asilimia 99 Waislamu. Masulia ni ya wazazi wao walioacha kuwapeleka madrasa na kuwafundisha dini wakati walipokuwa ni wadogo. Wameshika mapanga, wanavamia nyumba, wanafyeka, utadhani kama sisimizi anafyeka sukari au anafyeka zile halawa. Wengine wamekaa nje, wamevamia nyumba, wamefyeka kila kitu, hawajaacha kitu, vitanda, masofa, kila kitu. Mkubwa wao akawauliza, hamjaacha kitu? Akasema tumeacha kitambaa tu. Akasema hakibaki kitu hapa, leteni kitambaa hicho. Kitambaa akaletewa mpaka kitambaa, anasema kitasaidia kufutia futia viatu vyetu na mambo yetu. Aliposhika kitambaa, kitambaa kimeandikwa maneno haya yafuatayo. Kashika kitambaa, kuna maneno mule ndani: idha jara al-amiru wa hajibahu wa qadi al-ardi asrafa fil qada fawailun thumma wailun thumma wailun liqadi al-ardi min qadi as-samaa. Jambazi mkuu kubwa la majambazi kadondoka chini, akaanza kuangusha kilio. Kumbe imani iko kidogo bwana. Maneno yamemtikisa mpaka akasema rejesheni kila kitu katika nyumba, tena kila kitu kwenye pahala pake, kiasi ambacho wenyewe wakija wasigundue kama kuna kitu kimeondolewa. Maneno gani yaliyomtikisa na kutikisa moyo wa huyu jambazi? Idha jara al-amiru wa hajibahu, mtawala pindi atakapofanya dhulma yeye na mabodyguard wake. Wa qadi al-ardi asrafa fil qada, na majaji wa duniani wakafanya khiana katika kujaji, wakapendelea wamepewa pesa. Fawailun, ole wake, thumma wailun, kisha ole wake, thumma wailun, kisha ole wake, liqadi al-ardi min qadi as-samaa, huyo jaji wa ardhini siku atakapokutana na jaji wa mbinguni. Huyu bwana maneno yamemtikisa mpaka akatubia kwa Allah jalla fi'ula. Nasaha yangu kwa kila ambaye ameshawahi kudhulumu ardhi, arudi kwa yule aliyemdhulumu. Usione aibu. Shetani atakwambia wewe unaheshimika mtaani, wewe unakubalika. Leo ukisema nimewahi kukudhulumu, njoo nikuonyeshe mpaka wako, itakuwa mtihani, aibu, utafedheheka. Mwambie bora nifedheheke duniani kuliko akhera, nikabebeshwa kwenye mashingo yangu ardhi za watu, viwanja vya watu na majumba ya watu. Alafu yule ndo akwambie bwana, kwa kuwa ushajenga mpaka hapa khalas, mimi nimekusamehe, utapata salama na amani siku ya Kiyama. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2578, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqu dhulma fa innahu dhulumatun yawm alqiyamah. E jama, iogopeni sana dhulma, Kwani hakika ya dhulma ni viza vinene, viza vitupu siku ya Kiyama. Maana yake wale wote waliodhulumu akhira hakutokuwa na nuru wala mwangaza wala tochi mbele ya macho yao. Walidhalika katika suratu Tahrim imekuja nini? Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaqulun, nini wanasema? Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Katika suratul Hadid wanasemaje wale waovu? Wanasemaje? Undhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum, subhanallah, babun dhahiruhu faduriba lahum wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Wataomba waumini ambao nuru yatambaa mbele yao, Rabbi, tunakuomba sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, jalia siku ya Kiyama kwenye kiza kinene, jalia nuru mbele yetu na nuru nyuma yetu na nuru kuliani kwetu na nuru kushotoni kwetu na nuru juu yetu na nuru chini yetu, na utujalie nurun ala nur. Semeni amin. Wataomba kwa waumini nuru ile, angalau na wao wapate. Wataambiwa nini? Rudini nyuma mkatafute nuru yenu. Leo nyinyi hamuna nuru, nyinyi ni viza au ni kiza kitupu. Naam, adh-dhulmu la yadum wa idha dama dammara. Dhulma haitodumu ndugu yangu, na ikidumu basi itamteketeza tu yule muhusika wake. Walidhalika katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2583, Bwana Mtume anasema inna Allaha la yumli lidhalim, hakika ya Allah siku zote hupenda kumpa muda na time yule dhalim. Kadhulumu hapa, kanyang'anya hapa, kamfunga mtu, kampiga mtu, kaua mtu, anaona mambo yake supa. Dua za mwewe hazimpati nani? Hazimpati kuku. Anasema mbona mnaomba kila siku na sipati tabu? Kumbe hujui polisi za Allah. Mtu dhulma, mtu dhalim anapenda kumpa wakati, anapenda kumpa muda, anamsogezea kamba, anamregezea kamba, anamvutia kamba, hatta idha akhadhahu lam yuflithu, hata sasa muda wake ukifika wa kuangamizwa na Allah, Allah akiamua sasa kumshika, sasa atamshika kweli kweli na hatomponyoka. Dhalim laka yaumun ayuha dhalim, wanasema Waarabu, ewe dhalim, iko siku yako, siku yako bado haijafika, na siku yako ikifika, ewe dhalim, hautomponyoka Allah tena na hautokwenda kulia wala kushoto. Naomba ndugu zangu nihitimishe na hii hadithi al-Qudsi aliyoipokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Mola wake katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2577. Mtume Muhammad ndo mpokezi wa hadithi, ameipokea kutoka kwa Allah. Hadithun qudsi, Allah anasema ya ibadi, Enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika yangu mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, na nimeifanya dhulma kuwa ni haramu baina yenu, basi msidhulumiane. Allah anasema yeye mwenyewe ni miko kudhulumu, yeye mwenyewe kajiharamishia kumdhulumu mtu na ameifanya dhulma kuwa ni haramu baina yetu, basi msidhulumiane. Ama wallahi inna adh-dhulma shu'mun wama zala al-musii'u huwa adh-dhalumu ila ad-dayyan yawma ad-din namdi wa 'inda Allahi tajtami'u al-khusum ستعلم في الحساب إذا التقينا غدا عند المليك من الملوم. Nakhitimisha na maneno ya Abul Atahiya, nakhitimisha na maneno ya Abul Atahiya, anasema hivi: ama wallahi inna dhulma shu'mun, e jamaa, hakika ya dhulma ni kitu kibaya mno. Wama zala almusii'u huwa adh-dhalumu, na hatoacha mfanyaji wa ubaya, mfanyaji wa maovu, hatoacha kuwa yeye ndo dhalimu mkubwa. Ila dayani yawma ad-dini namdi, kwa taarifa yako ewe dhalim, kwa Allah, kwa Dayyan, kwa mlipaji wa haki, siku ya malipo sote tutakwenda. Wa inda Allahi tajtami'u al-khusumu, na wagombanao wote, waliodhulumu wote na waliowadhulumu wote watakusanywa mbele ya mahkama ya Allah jalla fi ulah. Sata'lamu fil hisabi idha iltaqaina ghadan, utajua ukweli tutakapokutana katika hisabu kesho. Inda almaliki, mbele ya mfalme wa wafalme. Manil malumu, nani mimi na wewe atatiwa hatiani, na nani mimi na wewe ataonekanika amedhulumu, na nani amedhulumiwa. Waislamu, dhulma ziko aina nyingi mno. Mimi kuanzia khutba yangu ya leo tarehe 1 mwezi huu wa 9 mwaka huu 2023, nikiwa hapa jijini Mombasa, Masjid Musa, eneo Masjid Yusuf, eneo hili la Migadini, kuanzia khutba mpaka muhadhara nilikuwa nikiishi na ubaya wa kudhulumu viwanja vya watu, ardhi za watu, nyumba za watu. Kwa nyinyi ambao hamjakwepo, rudi katika television mbalimbali za Kiislamu, Al-Hajar TV na Kishki TV na TV mbalimbali, utaona khutba ya leo. Kwa taarifa yako, hadithi moja tu ya Mtume nikukumbushe tu. Mtume anasema yoyote atakayedhulumu ardhi ya mtu ataambiwa siku ya Kiyama, achimbe ardhi ile, kutoka ardhi ile. Hapa sisi tuko ardhi ya chini au tuko ardhi ya kwanza? Tuko ardhi ya kwanza, ardhi ya saba. Ya ngapi? Ardhi ya kwanza jamani, sisi tuko juu bwana, au sio? Ataambiwa anza kuchimba, italetwa plot ulioidhulumu siku ya Kiyama, utaambiwa ichimbe hii mpaka ufike ardhi ya saba. Unaweza? Ardhi zote ulizodhulumu, nyumba zote ulizodhulumu, chuga zote ulizodhulumu, apartment zote ulizodhulumu zinawekwa kwenye shingo yako, na shingo itafanywa kuwa ndefu na zinaning'inia na zinakuyumbisha mpaka Allah amalize kuwahisabia watu wote, wa motoni wajulikane na wa peponi wajulikane. Kama baada ya muhadhara huu utaendelea kukomaa, Komaa tu, lakini siku ya kiyama utakoma. Unajua maana ya kukomaa? Yani hapana, mimi nakomaa, mimi mwanaume, siwezi kusarenda, siwezi kwenda kuombaomba, mimi hapana, hii haki yangu. Yani hukubali, mbishi, nakomaa. Nasema komaa tena, siku ya kiyama utakoma kweli kweli. Waislamu, muda huu uliobakia, na mashekhe naona wengi sana mashallah wamekuja kuniunga mkono kama mgeni wao, na hii ni dalili tosha ya mapenzi yao na tawadhu yao kwangu, mapenzi yao kwangu na tawadhu yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ningelipenda walau dakika tatu tatu kama muda unaruhusu. Ni saa ngapi sasa hivi? Kasorobo. Tunaswali saa ngapi? Kamili. Walau dakika tatu tatu. Sheikh Abu Hamza yupo, shekhe wetu, mwalimu wetu. Sheikh Ali Bahero yupo, shekhe wetu. Namuona vile vile Sheikh Said Mabruk, namuona vile vile Sheikh Obo, namuona Sheikh Muhammad Bahero. Hao ndio mashekhe vijana, na lazima tuwape nafasi kwa sababu lazima idadi ya madai ikithiri. Madai wa batili wako wengi, waimbaji, watu wachafu, na upande wa dini panapaswa kuwa na walinganiaji wengi sana. Iko siku tutakuja kuzungumzia aina nyingine ya dhulma, dhulma juu ya a'rad annas, kudhulumu heshima za watu. Unapomzulia mtu uongo, ukamsingizia mtu, ukachafua sum'a yake, heshima yake, ukamtia doa na dosari, ukampa jina mbaya, ukamzungumzia vibaya, hii ni dhulma kubwa kuliko dhulma zote. Walidhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema riba imegawanyika 70 na kitu au 60 na kitu, riba milango yake ni 70 na kitu, mlango mdogo kuliko milango yote ni sawa na mtu kumwingilia mama yake mzazi. Huu ndo mlango mdogo kuliko milango yote. Masahaba wakastuka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, nikujulisheni kilichokuwa kibaya zaidi kuliko riba na milango yake yote, na mlango wake mdogo ambao ni sawa na kumwingilia mama mzazi. Wakasema naam ya Rasulullah. Akasema kuchafua heshima ya mtu ni mbaya kuliko hata riba. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.